Asanti msikilizaji, siku ya leo ningetaka nikaweze kuzungumzia tu neno fupi sana ambalo ni neno fupi kabisa na ni neno zoezi. Zoezi ama kufanya zoezi. Ni kwa nini nimesema hayo mambo? Ni kwa sababu kila mtu ili aweze kufunzu kwenda step nyingine kutoka hatua ile nyingine, itampindi akaweza kufanya zoezi ili apate kwenda mahali pale. Na kuomba msikilizaji, mahali popote ulipo, ukaweze tu kutegea sikio kidogo. Ni ibada ya siku ya leo, na nimesema ningetaka tu kuzungumzia neno zoezi, yani practice. Ni kwa sababu mtu anapoitwa mahali huitwa akiwa ana ujuzi wa mahali ambapo anaitwa aende, lakini akifika mahali pale unakuta ya kwamba yeye pia anafanya mazoezi na anakuwa pia mwalimu wa kuweza kufundisha na hata wale wengine watakayomfuata nyuma yake. Kwa hivyo ndiyo sababu ningetaka tu nizungumzie neno zoezi. Na ninapozungumzia neno zoezi ni jambo ambalo ningetaka tu nigusie kama nilivyogusia siku fulani mahali hapa, maana itatubidi tujifunze na waliotutangulia kidogo, maana hao ndio wanatutia nguvu ya kwamba yale mambo waliweza kupitia ni sawasawa na yale mambo tunapitia siku ya leo, na hayo mambo yote waliweza kushinda kwa sababu ya kuwa walianza kufanya zoezi. Biblia inasema ya kwamba, nirudi kidogo tu, wakati Masihi alipoweza kuanza ibada na kuhubiri, yeye aliona ni vyema ahubiri pamoja na watu wengine ili wawe wamsaidizi. Alifanya hivyo kwa sababu alikuwa anataka ile kazi ya kuhubiri ikaweza kupanuka na kuenea kila mahali. Ndiposa yeye mwenyewe aliamua kabisa awachague wanafunzi 12, wanafunzi 12 wawe wafuasi wake, wawe watoto katika imani, akaweza kuwafundisha jinsi watakavyokuwa pia wakifundisha. Na pale alipowaita basi walijifunza kuwa wanafunzi, ili hali wao walikuwa wanatawala familia zao, walikuwa na mamlaka juu ya kazi zao, walikuwa na mamlaka kwa yale mambo walikuwa wakifanya, bali walipoitwa walishushwa na kuachilia chochote na kuwa wanafunzi ili wapate nafasi ya kufundishwa. Hayo maandiko tunasoma mara nyingi sana kwenye kitabu cha Mathayo 4 mstari wa 18 na 20 inatuonyesha vile Masihi aliweza kuita wanafunzi wake, na nitarudia tu maana ni kama tunaanzia, na ningetaka tuanze pale ili ukaweze kuelewa ya kwamba maana ya neno zoezi ni vipi tunavyoweza sisi kufanya mazoezi, na katika ile hali ya kufanya mazoezi tukaweze kufunzu. Wacha tu nisome kwa kifupi nisikie vile maandiko yanavyosema. Kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango wa 18 aya mlango wa 4 na aya ya 18. Maandiko yanasema namna hii: Naye alipokuwa akitembea kando kando ya bahari ya Galilaya, aliona ndugu wawili, Simoni aitwaye Petero na Andrea nduguye, wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. 19 Akawaambia, nifuateni, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Hawa watu walikuwa nafanya kazi ya kuvua samaki, maana walikuwa wavuvi, na bado ni kama iliyokuwa hiyo ndio ilikuwa biashara yao ya kila siku.
Kwa hivyo walikutwa pale katika harakati za kazi zao. Sasa ningetaka uone ya kwamba hawa watu hawakuwa wakitegemea mtu fulani awalishe ama awapatie chakula, bali walikuwa wanafanya kazi kwa mikono yao ili waweze kupata riziki yao ya kila siku. Wakaitwa kutoka kwa ile kazi, na tukiendelea na maandiko, Biblia inasema waliacha zile kazi na wakafuata Masihi. Kwa wazo lako ningetaka ushike jambo hili moja. Hawa watu walikuwa wanafanya kazi kwa mikono yao, hawakuwa wakitegemea mtu yeyote upande wa kuwapatia riziki ya kila siku, bali walikuwa wanatafuta na wanapata kupitia uuzaji wa samaki pale. Maana naamini ya kwamba asikuwa za kukula nyumbani, na hata kama zilikuwa za kukula nyumbani, basi hiyo ndiyo ilikuwa kazi yao, wafanya wapate ili familia zao zipate nafasi ya kupata chakula. Kwa hivyo hapa shika neno hili, waliitwa wafanyike kuwa wavuvi wa watu, wamfuate Masihi, waachane na kazi zao za uvuvi. Hawa ni watu wazima, na ningetaka uone hali sasa vile ilibadilika na ikawa si kama ile hali iliyokuwa ya hapo mbeleni. Nikiendelea mlango wa 10 wa Mathayo na mstari wa 5 mpaka mstari wa 9, nitasoma kwa utaratibu usikia kwamba wale 12 walipoitwa na wakaambiwa waende kazini, kuna mambo yalianza kubadilika maishani mwao. Hebu nisome. Nimesema ya kwamba ni kitabu cha Mathayo mlango wa 10 na haya ya 5 mpaka ya 9. Biblia inasema namna hii: hao thenashara Masihi aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Samaria msiingie. Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Verse number 6 inasema, verse number 7 inasema hivi: katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Poseni wagonjwa, fufueni wafu, takazeni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure. Kuna jambo ambalo hapa waliagizwa ambalo alikuwa la kawaida maishani mwao. Ndiyo waliambiwa waende kasi, wafanywe kuwa wavuvi wa watu, na ni kweli hata walikuwa na nguvu. Lakini verse number 8 inasema, poseni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure. Verse number 9 ikasema, msichukue fedha, I mean, msichukue dhahabu wala fedha wala mpate mishipi mwenu. Hapa mishipini mwenu. Hapa sasa mambo imebadilika kabisa, maana hawa ni watu walikuwa na zoezi kamili la kuweza kufanya kazi kwa mikono yao, na mambo yameanza kubadilika, maana wametumwa na jambo waliloambiwa la kufanya roho zao zianze sasa kuwa tayari kufuata Masihi, kwamba waliambiwa hata kama watafanya ile kazi wasipokee fedha kwa mikono yao, wasipokee fedha kwa mikono yao. Na kama wale watu walikuwa wakifanya kazi ya kuvua samaki ili wapate fedha, ni kuonyesha ya kwamba maisha yao yalianza kubadilika. Maisha yao iliwapindi sasa wafuate mwenye aliwaita. Sasa amewaita wakaacha kazi na ameanza kuwaagiza sasa, mnapoenda msipepe fedha kwa mikono yenu ama kwa mifuko yenu. Na hata kama tunaweza endelea, utakuta ya kwamba waliambiwa na hata nguo, msipepe nguo mbili. Yaani maisha yakaanza kubadilika.
Na hapa ndipo nikasema itakupindi ufanye zoezi ili upate kwenda hatua hiyo nyingine. Hawa watu ni kweli walitambua, ni kweli waliitwa, waliacha kazi zao, na hapa sasa wanaambiwa wataenda bila kuwa na fedha. Kwa hivyo kimawazo ya mwanadamu kuna usumbufu pale, yule mtu anasumbuka, anashindwa. Ni kweli mimi niko na familia na nilikuwa nikiwalisha. Sasa hapa hata nimeambiwa nisipepe fedha, nisipokee fedha, na hata nguo ninapokwenda nisipepe nguo ya kubadilisha. Maisha yanaanza kubadilika, na ndiposa nikasema itatupindi sasa tufanye zoezi, kwa sababu katika ile hali ya kuitwa inatupindi tuingie kwenye ufalme ule ambao tuliitwa, tuingie tukaumiliki, ama tuingie tukatawaliwe na ule ufalme. Itatupindi sisi sote tuanze kufanya zoezi za mahali ambapo tunapopelekwa. Shika vyema, hawa ni wanafunzi, na Masihi alikaa na wao miaka 3.5 akiwafundisha jinsi watakavyokuwa wakijizoeza, wakijifunza, wakifanya mazoezi ya maisha yao ya hapo mbeleni. Miaka 3.5 alikuwa akijaribu kuwafundisha jinsi watakavyokuwa wakikaa wakiwa sasa hawako pamoja na familia zao, hawako pamoja na biashara zao, hawako pamoja na rafiki zao. Mambo kama hayo ndiyo ilifanya Masihi akae na wao kwa muda wa miaka 3.5. Na kando na hivyo, walikuwa wanakaa mahali pamoja, walikuwa wanakaa mahali pamoja, wanatembea pamoja na yeye. Ili si jambo rahisi, ndugu msikilizaji, dada msikilizaji, maana walikuwa na familia zao. Ili hali hata na hivyo walisiacha kwa muda ili wapate kufanya zoezi, ili wakati Masihi atakapoondoka awaache, wataweza kufundisha na hata wale wengine watakaokuja nyuma yao jinsi watakavyokuwa wakifanya ili wafanyike kuwa wanafunzi wa Masihi. Ni jambo nzito, lakini inakuwa rahisi kwa kujizoeza. Hawa walikuwa wanafanya biashara za kuuza samaki, lakini wakajizoeza kuwa wavuvi wa watu, kuwa wanafunzi. Na kuwa mwanafunzi ni jambo ambalo linaonyesha kwamba hawa watu walikuwa wazee kwao nyumbani, lakini walijishusha, ule uzee wao ukakosa kuonekana pale, zile nguvu za uzee zikashushwa kabisa, mpaka wakawa wanyenyekevu na wakafanyika kuwa wanafunzi wafundishwe. Hili ni jambo ambalo sisi ambao tunasema tumeamini wakati mwingine linaturemea, linatushinda, maana hatuko tayari kushushwa sisi na neno la Mungu. Hatuko tayari kunyenyekea tufundishwe na neno la Mungu. Ili hali kama mimi ni mzee, nataka ule uzee wangu ukaweze kutumika mahali pale. Kama wewe ni mama, ule umama unataka ukaweze kutumika mahali pale. Vile vile vijana, unataka ujana wako ukaweze kutumika mahali pale. Hautaweza kuwa na zoezi la kujifunza kuwa mwanafunzi, hautaweza kama hautajishusha. Itakubidi ujishushe ili ufanyike kuwa mwanafunzi. Na ukijishusha kuwa mwanafunzi, basi utaweza kufundishwa na utashika jinsi mapenzi ya Mungu yalivyo. Tumeelewa vyema sana hayo mambo yako namna hiyo. Kidogo hebu nigusie mhubiri mmoja ambaye tunamfahamu sana kwa jina Paulo katika Biblia. Anajulikana kwa mazuri na hata kwa mabaya. Hebu tuone kana kwamba yeye alijishusha na kufanyika kuwa mwanafunzi ili naye akaweze kuwa na zile nguvu za kufundisha wale wengine jinsi watakavyokuwa wakikaa. Kuwa mwanafunzi itakubidi ujishushe kwa mambo yote, mambo yote, ili mwenye anakufundisha akuelekeze katika zile njia ambazo zinafaa. Mtu anasema mimi ni mama, na juu mimi ni mama, nataka nitumie umama wangu kwa ile njia ambayo naona itanifaidi mimi. Na pale pale unataka kuwa pia mwanafunzi. Biblia inasema hauwezi kuwatumikia mabwana wawili, haitawezekana.
Itakupindi umpende mmoja na udhihaki yule mwingine. Hauwezi kutumikia mabwana wawili. Kwa hivyo kama wewe ni mama, utakuwa mama ukiwa chini ya mwalimu aliye juu yako. Kama wewe ni mzee, utakuwa mzee ukiwa chini ya mwalimu aliyekuwa juu yako, maana yeye ndiye anakufundisha. Na itakubidi uelewe hivyo na ujishushe sasa, ili awe apate nafasi ya kukuelekeza mahali ambapo unastahili kwenda, maana unasema ya kwamba uliamini. Nigusie kuhusu Paulo kidogo, kitabu cha Wagalatia 1 na mstari wa 11 hadi wa 13. Hii ni hadithi kidogo Paulo alikuwa anajaribu kutolea waumini wapate kumfahamu vizuri na wapate kumwelewa ya kwamba yeye bado alikuwa mtu kama sisi, alikuwa mtu ambaye alikuwa na mambo yake kama sisi, alikuwa mtu alikuwa na utu wa kimwanadamu. Wacha nijaribu kusoma kitabu cha Wagalatia ni 1 na mstari wa 11 hadi wa 13. Ni yeye anatoa ushuhuda, asema hivi: kwa maana ndugu zangu, Injili hii niliyowahubiria na wajulisha ya kuwa sio ya namna ya kibinadamu, kwa kuwa sikuipokea kwa mwanadamu, wala sikufundishwa na mwanadamu, bali kwa ufunuo wa Masihi Yeshua. Maana mumesikia, verse 13, mumesikia habari za mwenendo wangu zamani katika dini ya Kiyahudi. Hapa Paulo anajaribu kusema ya kwamba wale ambao wanahubiriwa wanafahamu sana hadithi zake zilizoandithiwa na desturi zake na mienendo yake aliyokuwa akitembea naye katika dini ya Uyahudi. Anaelezea wazi, anasema kwamba nililiudhi kanisa la Mungu kupitia kiasi nikaiharibu. Anasema ya kwamba yeye alikuwa na dhihaki sana kanisa la Mungu, kwenda bila kiasi, kuwakamata walioamini Masihi, kuwapeleka gerezani, hata kuleta watu wengi wakaweza kuwafuruga na kufuruga amani katikati ya kanisa na wale watu wote ambao wameamini Masihi. Hiyo ni kazi aliyokuwa akifanya Paulo. Anatoa ushuhuda, maana yeye ni mwanadamu na alifanya mambo yale yote, na anasema ya kwamba alikuwa na bidii sana katika ile dini ya Kiyahudi kupita hata watu wengi wa mwakani, pamoja na wao wanalika, pamoja na hao na yeye. Biblia inasema wazi ya kwamba Paulo anasimulia yale mambo aliyoyatenda na kuyafanya hapo mbeleni kitambo apatane na mwana wa Mungu, ili yule mwana wa Mungu akamfundishe, akaweze kumfanya kuwa mwanafunzi. Kitambo kile hakuwa mtu ambaye angewezekana kuwa kielelezo kwa watu wengine. Alikuwa mtu wa kuogopwa sana. Biblia inasema hata wakati alipoamini na kujaribu kwenda pale Yerusalemu kuhubiri, Biblia inasema watu walimkimbia, hawakuamini kana kwamba huyu mtu amebadilika, maana walikuwa na wazo la hapo mbeleni ya kwamba huyu mtu hakuwa mtu mwenye haki, alikuwa mtu wa kufuruga amani, alikuwa mtu wa kuleta fujo kwa wale watu ambao wameamini. Kwa hivyo nilikuwa nataka nikuonyesha ya kwamba Paulo anasimulia kidogo ya kwamba jinsi maisha yake yalivyokuwa kitambo akaweza kupokea mwana wa Mungu moyoni mwake. Anasema ya kwamba alikuwa mtu mbaya kabisa kanisani, amini kwa kanisa, upande wa kanisa la Mungu alikuwa analifuruga bila kuwa na kiasi. Hebu niendelee kusimulia yale Paulo anaendelea kutusimulia aliyokuwa akiyafanyia makanisa na yeye mwenyewe venye alivyokuwa akikaa. Hebu nisome kitabu cha Wafilipi 3 mstari wa 12 hadi wa 14. Wafilipi ni mlango wa 3 mstari wa 12 hadi 10, mstari wa 12 hadi 13. Nataka nisome pale na kitabu nisome ya Filipi juu anaendelea kusimulia Vile angekaa na vile alikuwa. Hebu usikie yeye, nirudi kidogo tu kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza 1 na mstari wa 13, nisome kidogo venye Paulo yeye mwenyewe alivyokuwa akiongea na alivyokuwa akiwafanyia wale watu wengine. Ndio hii inasoma kitabu cha Timotheo, mlango ni First Timothy, mlango wa kwanza na mstari wa 13, hapo tusikie vile anajaribu kusema. Wacha nianze mstari wa 12. Inasema hivi: nami namshukuru Masihi Yeshua Bwana wetu aliyenitia nguvu, kwa sababu aliniona kuwa mwaminifu akaniweka katika utumishi wake. Anamshukuru maana aliona yeye sasa anaweza kuwa aweke katika ofisi ya kumtumikia Masihi, ile ministry ya Masihi, akaweze kuunganishwa na wale ministers waliokuwa pale, akaweze kumtumikia Masihi. Anasema yeye ndiye alimuona namna hiyo. Anasimulia na kusema verse number 13, ingawa hapo kwanza nalikuwa mtukanaji. Paulo anasema hapo mbeleni alikuwa mtukanaji kama wewe. Vile wewe unatukanana siku ya leo, vile wewe mawazo yako yanakuwa mabaya. Anasema hapo mwanzo nalikuwa mtukanaji, mwenye kuudhi watu. Paulo alikuwa mwenye kuudhi watu, mwenye jeruhi, lakini nalipopata rehema, kwa kuwa nalitenda hiyo kwa ujinga na kwa kutokuwa na imani. Anasema hayo mambo yote alisema kwa kutokuwa na imani na kwa ujinga. Paulo anasema alikuwa mtukanaji watu, mtu mwenye kuleta fitina kila mahali, mtu ambaye angetaka mahali ambapo anapitia kuwe na amani. Huyu ni Paulo. Anasema alikuwa mtukanaji, hakuwa mtu mzuri hata kidogo. Anasema mambo hayo yote. Lakini sasa Paulo, ili haya mambo yote yamtoke, haya kumtoka mara moja, kama vile wewe unavyoishi siku ya leo. Ni mambo mengi sana na kukumba kila siku. Unataka kufanya mazuri, unakuta unafanya mabaya. Unataka kufanya yale mambo ambayo yatapendeza watu, bali unakuta ya kwamba unafanya yale ambayo ni maofu. Na hakuna vile utaweza kufanya mazuri, maana hakuna lile zoezi ambalo unajifunza kwake ili ukaweze kuzoea. Paulo anasema hakuwa mtu mwaminifu, alikuwa mtukanaji, alikuwa mtu mwenye jeruhi, mtu ambaye amungepitana naye akose kukuadhibu na kufanyia mambo mabaya. Alikuwa namna hiyo. Anaendelea kusema kwenye kitabu cha Wafilipi, niyokuwa nimetangulia kusema, Wafilipi mlango wa 3 mstari wa 12, anaendelea kusema vivyo ndivyo alikuwa, lakini kwa neema akaneemewa, akawa mtu ambaye anaonekana anaweza fanya kazi katika ministry ya Mesia ya kuweza kueneza Injili na ujumbe wake. Akaneemewa tu neema, na ile neema watu wengine siku ya leo wanaichukulia tu bure, inawafikia inawatoroka, wanapaki vile vile. Maana mtu anapopokea ama pokea ile neema, itampindi sasa afanywe kuwa mwanafunzi, aache yale mambo alikuwa naye, na ile neema ianze kufanya kazi ndani yake, awe mtu wa kutii na mtu wa kujizoeza yale mambo atakayekuwa akifundishwa. Paulo anasema kwenye kitabu cha Wafilipi 3 na mstari wa 12 mpaka 14 inasema hivi: si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakasa mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikiwa na Masihi Yeshua. Yani anasema ya kwamba hajafika, lakini anakasa mwendo kabisa, ili kile kitu ambacho amewekewa, maana kimewekwa na Masihi.
Apate kwenda na akifikie. Anakasa mwendo, hajakamilika hata sasa. Anamaanisha hata siku ya leo wewe ambao umeamini haujakamilika. Yeye alikuwa anasema wakati ule alipokuwa akihubiria kanisa la Wafilipi, alikuwa anawaambia sijakamilika mimi, bado nakasa mwendo. Kwa hivyo hata kama alineemewa, yeye alikuwa anafanya zoezi kila wakati ili akaweza kupata kile kitu ambacho alichowekewa. Watu wengi hatutaki kuwa na zoezi la kufanya tuonekane kama sisi ni watu wa kombiuni, wanakimbia wakaweza kupata kile kitu ambacho Masihi ametushikia. Nikasema siku moja hapa, wakati mtu anapoamini, uhai wake wa uzima unachukuliwa na Masihi, na Masihi ndiye anakaa na ule uhai wa uzima, na tuna kasa mwendo ili tukaweza kufikia Masihi, naye atukabidhi ule uzima wetu ambaye umekabidhiwa ndani yake, ule uzima wetu ambaye Masihi mwenyewe ameushika. Wakolosai, nilisema kitabu cha Wakolosai 3 mstari wa 3 hadi wa 5 inasema namna hiyo. Sisi kile ambacho tuko nacho ama tulipoamini, uzima wetu uliweza kuchukuliwa na Masihi na ukafichwa ndani yake. Itatubidi tukimbie kwa Masihi ili yeye ambaye aliye uhai wetu akaweze kutupatia ule uhai. Ndiposa Paulo anasema yeye hajakamilika, bado ako mbioni, anakasa mwendo kabisa ili akaweza kufika kwa Masihi, akaweza kupokea kile ambacho Masihi amemwekea. Wakolosai 3, acha nirudie pale tu. Wakolosai 3 na mstari wa 3 na wa 5. Ni vyema tu nirudie nisome, maana si vibaya. Inasema hivi: kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Masihi katika Mungu. Uhai wetu umefichwa katika Masihi na Masihi katika Mungu. Umefichwa na Masihi katika Mungu. Kwa hivyo uhai wetu tunaoukimbilia sana, itatupindi tukimbie kwa Masihi aliye uhai wetu. Yeye ndiye uhai wetu. Verse 4 inasema Masihi atakapofunuliwa aliye uhai wetu, ndipo na nanyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Kwa hivyo Masihi aliye uhai wetu atakapofunuliwa, nasi pia tutafunuliwa. Masihi ndiye amepepa uhai wetu. Ndiposa Paulo anasema yeye anakimbia, anakasa mwendo, akiangalia Masihi kaweza kupokea kile kitu ambacho Masihi amemwekea, na ili apate kufanya zoezi. Nimesema nazungumzia kuhusu zoezi, ili Paulo apate kufanya zoezi na awe mtu wa kufunzu. Verse number hiyo nilikuwa nasoma kitabu cha Wafilipi mlango wa 3 verse number 12 tumesoma, tukimalizia verse number 13 na 14 inasema vizuri sana. 13 inasema, ndugu, sijidhani nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika. Anasema hajashika kile kitu, ila natenda neno moja tu. Hapa sikiliza, sikiliza ndugu yangu. Anasema kuna jambo anatenda ili apate kufanya ili practice. Natenda jambo moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Anasema anasahau yaliyo nyuma yake. Kusahau yaliyo nyuma yako ni kusema ya kwamba ulipoamini chenye ambacho kilikuwa kinakutawala itakubidi ukisahau. Anasema alisahau, na tumesikia yale mambo alikuwa akifanya yote. Yale mambo ukiyakumbuka yatakuzuilia kuendelea. Sasa alisahau na akaanza kufanya zoezi. Hebu tuone verse number 14 inasema namna gani? Nakasa mwendo nifikirie, nakasa mwendo nifikirie, sorry. Nakasa mwendo nifikirie Mende ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Masihi Yeshua. Yeye anataka kukimbizana na ule mwito uliowekwa katika Masihi, anataka akimbilie, akimbizane na ule mwito ili akaweza kupata kile kitu ambacho amewekewa, na itambidi yasahau yale yote yaliyowekwa nyuma yake, aliyoyapitia, aliyekuwa naye hapo mbeleni, itambidi ayasahau ili apate kukimbia afike mahali ambapo amewekewa thawabu yake. Ndugu msikilizaji, ninaponena mambo haya nilikwambia itakupindi ufanye zoezi. Katika hali ya kufanya zoezi, vile Paulo anatufundisha hapa ni kwamba alikuwa na mambo mengi sana yalikuwa faida kwake akiona, lakini amesema anayasahau, na chenye anafanya sasa ni kuchukua hatua ya kusonga mbele, akisahau yale yote yaliyo kuwa nyuma yake. Anakasa mwendo kukimbia ili akaweza kufikia amini, kumfikia Masihi, yeye ambaye amemshikia thawabu yake. Ninaposema mambo hayo, ndugu yangu, hapa ningetaka nikukumbushe wakati Paulo alikuwa anasema mambo hayo aliyaacha, ni yale mambo mwanadamu anakuwa naye kila siku. Maana mwanadamu anaweza kuwaza kufanya mazuri na awaze kufanya mabaya na hata awaze kufanya mambo ya kumfurahisha yeye mwenyewe. Lakini katika ile hali ya mwito, hayo mambo yote kwanza utayaacha, uchukue hatua ya kukimbizana na yale ambaye uliwekewa, maana ulifanya kuwa mwanafunzi na kuna kitu uliwekewa mbele, kile kitakufanya ujitahidi, ujikaze ili upate kukipokea ama kukichukua. Na hapo Paulo ndipo anasema ya kwamba kitabu cha Wakorintho wa kwanza 9 na mstari wa 10 wa 26 na 27. Wacha nisome neno hili kidogo, maana ni neno linatutia nguvu kuhusu yale mambo Paulo aliweza kufanya ili na sisi tukaweza kujifunza kupitia kwake. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 9 na mstari wa 26 na 27. Anasema hivi: hata mimi napiga mbio vivyo hivyo. Paulo anasema anapiga mbio vivyo hivyo, hataki kukaa mahali pamoja, na hawezi kupiga mbio bila kuwa na mahali ambapo anaenda. Itambidi apige mbio akiwa ako na mahali anaenda. Na nikasema ya kwamba anakimbia kwa Masihi, maana Masihi ndiye uhai wake, ndiye uhai wetu, ndiye ambaye ameshika thawabu zetu. Kwa hivyo Paulo alikuwa anakimbia kwa Masihi ili apate kupokea. Na katika ile hali ya kukimbia, sasa hapa si kukimbia ati uone Paulo akiwa anakimbia. Hapana, hebu sikiza anasema namna gani? Maana Biblia inatuelezea. Anasema hata mimi napiga mbio vivyo hivyo, si kama astawe. Yani si mtu anayumbayumba anapokimbia, anakimbia akiwa na lengo mahali ambapo anaenda. Napigana ngumi vivyo hivyo. Si kama apigaye hewa, hataki kwenda kama alengi mahali anaenda. Itakubidi uache vitu na mambo mengi sana, ukijua kwamba nimeacha kwa sababu hii, nimeacha haya kwa sababu hii. Si kuacha haya ili nionekane na watu nimeacha. Maana anasema hawezi kuyumbayumba katika safari yake. Anapokimbia hawezi kukimbia kama ni mtu anayumbayumba, anaenda straight kwa yule mtu ambaye anakimbilia ili akaweze kupata ile thawabu kutoka kwake. Kwa hivyo anakimbia akilenga mahali ambapo anaenda. Kwa hivyo aliacha mambo yote kwa sababu ya Masihi anayekimbia kwake. Verse number 26 na 27 inasema, bali auteza mwili bali na uteza mwili wangu na kutumikisha. Yani hapa Paulo anasema vizuri, yeye anatesa mwili wake na kuutumikisha, maana mwili unaweza kumtawala Paulo, lakini anasema huu mwili anauchukua, anautumikisha uwe sasa pia mwanafunzi.
Anautumikisha. Kwa hivyo anachukua mwili wake usimtawale, bali ule mwili ukaweze kutawaliwa na Paulo mwenyewe. Kwa hivyo mwili wa Paulo haungeweza kufanya vile mwili ungefikiria kufanya, bali yeye anautumikisha. Fanya hivi, usifanye hivi, tembea kwa njia hii. Unatumikia Paulo mwili. Na hapa wasikilizaji, ni vyema tuko na mawazo, tuko na macho, tuko na mambo yote ya mwili. Ujiulize, huu mwili wangu ni mimi na utawala ama ni mwili unaniongoza? Maana kama unataka kutumikisha mwili utawale, ule mwili utakutii. Na kama wewe umekombolewa na umefanyika kuwa mwanafunzi, itakubidi sasa kabisa utumikishe mwili katika ile njia inayofaa. Na katika kuutumikisha ni kuufanyisha soesi. Unafanyisha mwili wako soesi ili utoshereke mahali ambapo haukuwa hapo mbeleni. Masihi aliyetukomboa itatubidi sasa tumtumikie. Hatukuwa tunamjua, hatukuwa tunajua njia zake, lakini maana ametukomboa tukafanyika kuwa wanafunzi, itatubidi sasa tujifunze njia zake. Tutajifunza, na si ati ni njia ambazo tunajua, lakini maana tumekuwa wanafunzi, itatubidi tukae namna hiyo. Kidogo Biblia inasema hivi, na hapa ningetaka nisome tu na usikilize. Hebrew chapter 5 mstari wa 11 hadi 14, kitabu cha Waibrania 5 mstari wa 11 hadi 14 inasema namna hii. Hapa sasa ningetaka uone kuna haja sana ya kufanya zoezi. Unapoitwa unafanya zoezi. Biblia inasema namna hii, ambaye tuna maneno mengi ya kuwanenea katika habari zake. Hawa sasa walioandika, waandishi wa kitabu cha Waebrania wanasema ya kwamba wako na mambo mengi sana wangeweza kuandikia lile kanisa ama wale watu wangeandikiwa mambo mengi sana, lakini wanasema tu vizuri sana nani habari zake na ni shinda kuyaeleza kwa mmekuwa wavivu wa kusikia. Hawa watu wamekuwa wavivu wa kusikia. Sasa hata hao waandishi wanashindwa, hawa watu tutaambia namna gani? Na wamekuwa wavivu wa kusikia. Ni watu wanasikia mambo na wakisikia hawatilii maanani, wanakuwa tu wavivu, wanachukulia mambo juu juu, wanasikia yanapita, hiyo siku inapita, wanasikia tena hayo mambo yanapita, hiyo siku inapita. Paulo wanajaribu kusema ya kwamba tunaona ya kwamba nyinyi mmekuwa wavivu katika kusikia. Biblia inaendelea kusema ya kwamba katika kusikia, verse 12, kwa maana iwapasavyo kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa mafundisho yani kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu. Sasa Paulo anajaribu kushindwa. Hawa watu wamekaa kwa muda mrefu sana wakiwa wameamini, wangestahili sasa kufundishwa mambo mazito. Paulo anasema sasa itawapindi bado mtafute mtu wa kuwafundisha mafundisho ile ya mwanzo mwanzo ya neno la Mungu, mafundisho ya mwanzo mwanzo, mafundisho ya kwanza. Hao ni watu wamekuwa wameamini, wamekaa katika imani, ati wanahitaji mtu wa kuwafundisha tena kama wanafundishwa waamini. Ni kwa sababu walikuwa wanachukulia maneno juu juu. Wanaendelea kusema nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu. Watu sasa wanahitaji chakula maziwa si chakula kigumu. Na wamekaa sana kanisani, wameamini, mtu ameamini, lakini hata kama ameamini, maana hakufanya zoezi la kile kitu ambacho aliamini, Anakuwa mfifu, anasikia maneno, hakuna jambo anafanya, anasikia tu maneno, afanyi zoezi yale maneno ya mbadilishi, anakaa tu vile vile, amekuwa mfifu. Anahitaji mtu wa kumfundisha mafundisho ya kuamini, ni kama si mtu ambaye ameamini. Paulo anasema wao waandishi wanasema wazi ya kwamba hao watu walikuwa wanahitaji kuwafundisha mafundisho magumu kwa sababu ya ule muda wamekaa pale kanisani, muda wamekaa wakiwa wameamini, lakini wameonekana kwa vile wamekuwa wavivu sana kwa kusikia neno, wanahitaji mtu mwalimu awafundishe mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu. Vile mtu anafundishwa akiwa hajamjua Mungu, anaanzia kupatiwa masiwa, lakini si chakula kigumu. Ndivyo wale watu wanavyosema. Verse 13 inasema, kwa maana kila mtu atumiaye masiwa ajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Na mwenye anahitaji masiwa ni yule mtu tu anaanza kufundishwa. Huyu mtu hakuna kitu anajua cha Mungu, ana haki ya Mungu. Huyo ni mchanga, ni mtoto. Na sisi Biblia inasema tumekaa kwa muda mrefu, tumekaa sana, lakini kwa kuambiwa neno na kufundishwa neno na lile neno hatulishiki vizuri, tunakuwa wafifu. Lile neno linakosa kufanya kazi ndani ya roho zetu, ndani ya maisha yetu. Yale maneno hayatubadilishi, tunafanyika kuwa watu ambao wanahitaji masiwa, lakini si chakula kigumu. Ni kwa sababu gani? Verse number 14 inasema, lakini chakula kigumu ni cha watu wazima ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Haleluya! Inaonekana ya kwamba hao watu sasa wanaokula chakula kigumu, wale wanangojea uzima, ni watu ambao wamezoeza akili zao kujua mema na hata mabaya. Ni watu wamejizoeza mambo mengi. Nikasema ya kwamba ningetaka tufundishane ama tujifundishe kuhusu mazoezi ama zoezi. Zoezi litakufanya ukule chakula kigumu. Ndiposa unakuta watu wengi unapoenda kuchukua neno uanze kufundisha, sema ya kwamba wanachoka sana, na lile neno linawafunulia jinsi mapenzi ya Mungu yalivyo, ili ukisikia uende ukafanye zoezi. Ndugu zangu, kwa nini hatuangalii? Shuleni tuko na watoto, mtoto anapelekwa pale, anapelekwa kama lower classes, ama nianzie pale, mtoto anapelekwa kindergarten, anapelekwa akiwa na nguo za mzazi za nyumbani, anapelekwa pale. Yule mtoto anaendelea kufundishwa jinsi mambo ya shule ilivyo. Yule mtoto akianza kuingia class 1 na nursery, unakuta ya kwamba mzazi ameanza kupimia yule mtoto uniform ya kuonyesha ya kwamba amefanyika kuwa mfuasi wa shule fulani, na unakuta ile uniform ako naye ni ya ile shule ambaye anasoma. Anaendelea, anaendelea. Mtoto unakuta ya kwamba hata hawezi kwenda shuleni bila ile uniform, na akienda bila walimu watamfukuza. Itakupindi kama unazoeza mtoto kwenda hivyo shuleni, hata na wewe itakubidi ujizoeze katika zile njia za Mungu ili ukaweze kusimama mahali ambapo panastahili. Itakupindi mtoto anaenda hivyo hivyo, unakuta ya kwamba anajisimamia, anafua nguo zake, anajipeleka shuleni. Pale alikuwa anapelekwa akibebwa, umemzoeza na akazoea na akawa ni mtoto wa kujipeleka shuleni na anaelewa vizuri sana. Akitoka shule, zile nguo za shule anaweka kando, maana pale kuna sheria ya ile shule. Kwa nini huoni, ndugu yangu, dada yangu, ya kwamba uliitwa ili ukaweze kuwa mwanafunzi wa Masihi, ukajizoeze jinsi mapenzi ya Mungu yalivyo? Kienda pale askari, unakuta ya kwamba unaenda pale unaanza kufanyiwa recruitment.
Ya kuwa mwanajeshi, ya kuwa askari yeyote. Na pale itakubidi ukienda na nguo za nyumbani ufanyiwe ule ukarabati unavyotakikana, basi utoe zile nguo na uvalishwe nguo za pale, na itakubidi uanze kufanya zoezi. Na watu wengi wanafanya zoezi, wanalemewa, wanarudi nyumbani, wengine wanafunzu. Kwa nini tusione ya kwamba hata katika ile hali ya kuamini kuna kufanya zoezi, na katika ile hali ya kufanya zoezi unaweza kufuzu na unaweza kuanguka, unaweza rudi nyumbani na unaweza kukubalika. Paulo anasema hawa watu ni wale walijizoeza, wakajizoeza, wakawa watu wa kuweza kula chakula kigumu, lakini wale wengine ni kama walianguka, maana inasemekana walirudi nyuma wakaanza kufundishwa mafundisho yale yanafundishwa wale watu ambao hawajaamini, kupatiwa maziwa lakini si chakula kigumu. Inamaanisha walipoamini hawakukubali kufanyika kuwa wanafunzi. Unakuta ya kwamba mtu ameokoka na ameamini, lakini unakuta ya kwamba hata kama ni vijana hata wazee wanavaa zile nguo zinaitwa sijui ni unfinished. Hawataki kuwa finished, wanataka kuwa unfinished na wameenda kwa Mungu. Unakuta ya kwamba hata unashindwa ni nini mbaya. Enda ujizoeze, fanya mazoezi vile maneno ya Mungu yalivyo, jizoeze. Hata wahubiri wanaletea taifa shinda. Maana badala ya wafundishe watu jinsi mapenzi ya Mungu yalivyo, wanaambia mtu kuja kanisani jinsi ulivyo. Wapi? Utaenda shule namna hiyo kweli? Na nguo ya nyumbani? Kama shuleni kuna sheria, na hata kama unachukuliwa kuwa daktari pale kuna sheria, na hata kuwa mwanajeshi kuna sheria. Kwani kwa Mungu hakuna sheria? Ndugu msikilizaji, itakubidi ujizoeze, ujifunze jinsi mapenzi ya Mungu yalivyo. Ndiposa unakuta maandiko yanaelezea wazi vile ulivyokuwa ukiwa pale nje, ukiwa haujaamini, itakubidi ubadilike. Itakubidi ubadilike, maana unafanywa kuwa mwanafunzi. Na hapa ndipo unakuta watu wengi wanakataa kuwa wanafunzi. Mtu anataka aamini na aende aanze kuambia yule mwalimu, hata kama nimekuja unifundishe, ujue mimi sitaki mambo haya na haya sitafanya. Biblia inasema wanawake wasivae nguo za wanaume, na watu wanajua mambo hayo. Unakuta wanawake wakienda kanisani, wahubiri hawana shinda, wanaambia kuja tu kama ulivyo. Mungu haangalii. Nani amekwambia Mungu haangalii? Na ni Mungu alisema hayo mambo. Elewa vizuri, litakubidi uende pale na umbadilishe, maana wewe unaenda kufundishwa. Wewe ni mwanafunzi, wewe hauna mambo yako yale unaweza sema unapeleka mahali pale. Wewe unaenda pale uwe mwanafunzi, ufundishwe, utembee vile unavyofundishwa pale. Unaambiwa acha kuvaa nguo fupi mwanamke, toa hizo trousers, vaa skirt. Unakataa. Unaambiwa pitia hii njia, unakataa. Hata wazee wanaambiwa pitia hii njia, wanakataa. Itakubidi ujizoeze, na kama hautajizoeza, Biblia inasema wazi ya kwamba yule ambaye anakunywa maziwa si mtu mwenye haki, na kumaanisha si mtu mwenye haki, si mtu anaweza ngojea uzima wa milele. Hawezi kungojea uzima wa milele kwa sababu hakupata nafasi ya kujizoeza. Soma tena Ibrania mlango wa 5 verse number hiyo tumesoma 11 and 14, ya kwamba ni wazi, ni wazi kabisa hautaweza kurithi ufalme wa mbinguni, maana ufalme wa mbinguni unaingiwa na wale ambao ni wenye haki. Mtu mwingine ameamini, na katika ile hali ya kuamini, wewe unaishi ukichukia wale watu wengine, unaishi ukiona wale watu wengine sasa hawafai, na ulineemewa sawasawa na vile hao watu pia na wao walineemewa. Itakubidi umbadilike, ukae kama wale watu ambao wanakaa vizuri, na ujiunge pamoja na wale watu wengine, na uwe yule mtu ambaye anaweza kufundisha ama anaweza kusimama na watu wengine wajifunze kumpitia. Huwezi ukasema juu niliamini mambo yamefika mwisho. Uliamini ukaacha mambo yao.
Tulisoma wanafunzi waliacha, na walipoacha wakaanza kufanya zoezi la kwenda bila kuwa na pesa, na walikuwa wanafanya biashara za pesa, wakaacha. Ndiposa nakwambia itakupindi ufundishwe na upitie zile njia ambazo zinafaa. Watu wanaenda kuambiwa mambo, wanasikia wanaambiwa vibaya. Biblia inasema kwa sehemu zingine ya kwamba wanaume wanastahili kuongoza maombi kila mahali. Hata wakisikia hivyo, unaona yule mwanaume ndiye anataka kuwa wa kwanza kusema mama fulani tuongoze kwa maombi. Yule mtu anataka yani kutembea katika njia zake, maana hajakubali kuwa mwanafunzi wa kufundishwa. Hataki yale mambo anafundishwa apitie. Na maandiko yanasema wasi, mwanaume waongeze kwa maombi. Sasa hii unasikia hata kitaifa corona inaumiza wanaume, wewe unashindwa ni nini? Wanaume wanaendelea kuuliwa na wanakufa. Pale Italy mwanzo nisikia kwamba mabishop kama 28, mapristi kama 28, 20, 30 walikuwa nakufa usiku moja tu, katika masaa 24 wamekufa. Nasema wanaume ni vyema sana waelewe ya kwamba wao ndio wanastahili kuwa viongozi, na wakiwa viongozi wawaelekeze wale wengine katika zile njia ambazo zinafaa. Wacha kuchukua mambo kwa urahisi, maana hata kama wewe ni mwanaume na umekuwa mwalimu kufundisha, elewa ya kwamba uko chini ya mamlaka ya mwanafunzi fulani, ya mwalimu fulani ambaye anakuongoza na kukwambia pitia hapa na usipitie hapa. Na vivyo ndivyo unastahili pia kufundisha. Dunia iko katika shida kubwa sana, na wanaume wanafanya dunia itoeke, dunia iishe. Ni kwa sababu pia na wao hata kama ni viongozi wanataka kula kukunywa maziwa, hawataki kula kile chakula ambacho ni kigumu. Ndugu msikilizaji, Paulo alivyosema yale mambo, Biblia inasema katika kitabu cha Timotheo, waraka wa Timotheo wa pili 4 mstari wa 7 na wa 8 ya kwamba Paulo alifunzu na akashinda na taji akawekewa. Yeye anashinda. Alipitia yale mambo yote mazito na mwishoe alishinda, maana aliweza kuchukua mwili wake na kuuelekeza mahali ambapo alikuwa anataka kuelekeza, bali ya kukubali yule mwili umuongoze. Ndugu msikilizaji, ninapoenda kumalizia, ningetaka ushike jambo hili. Mambo ni mengi sana ya kufundisha. Mambo ni mengi sana ya kufundisha. Na itatupindi sisi tufanyike kuwa wanafunzi ili tufundishwe na tufuate mwalimu anayetufundisha, kama vile mitume walivyoacha biashara zao za uuzaji wa samaki na kufuata Masihi, na hata walipoambiwa wasibebe pesa wakienda kazini, hawakubeba pesa, wakajizoeza kuwa namna hiyo. Ndugu msikilizaji, Paulo akawa mtu mbaya sana. Akaacha yale mambo alikuwa naye na akachukua mwili wake akaanza kuongoza ili uende mahali ambapo panastahili. Hakukubali mwili wake umuongoze. Katika ile hali ya kuongoza mwili, Biblia inasema aliutesa kabisa na kuuelekeza mahali ambapo unastahili. Na akaanza kusema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 11, tumfuate, tujifunze na yeye kama vile na yeye anajifunza kutoka kwa Masihi. Ndugu msikilizaji, wewe umekubali kuwa mwanafunzi? Na kama umekubali kuwa mwanafunzi, kwa nini unataka kutetanisha, kupishana na yule ambaye anakufundisha? Paulo akauliza hayo maandiko kwenye kitabu cha Warumi 9 mstari wa 20. Nitasoma ile andiko moja, nikae kama mtu anatamatisha pale, na Mungu ataweza kutubariki sana. Warumi ni 1 na kitabu cha Warumi ni 9 na mstari wa 20 pale. Biblia inasema neno ambalo liko hapa. Biblia inasema namna hii. Ni mapishano tu, anajaribu kulenga yale mambo ya Yeremia pale ilipokuwa na nena na yule pota, na kuna yale mambo tunasikia hapa na Ehe. Haya, 20 nasema, la sivyo, he binadamu, wewe unani umjibu Mungu? Je, kitu kilichoumbwa kimwambie yeye aliyekiumba, kwa nini kuniumba hivi? Paulo anajaribu kuuliza, wewe mwanadamu uliumbwa na Mungu, na Mungu ndiye alikuweka na akatuma mwanaye wa pekee akufanye kuwa mwanafunzi na tena akufanye kuwa mwana wa Mungu. Sasa unaposhauriwa jinsi unavyostahili kutembea, jinsi unavyostahili kufanya, jinsi unavyostahili kukaa, wewe unakataa kufuata. Biblia inauliza, je, wewe unani unamjibu Mungu aliyekuumba? Kitu ambacho kiliumbwa kinaweza kuuliza mwenye kukiumba, kwa nini uliniumba namna hivi? Ndugu msikilizaji, kama uliumbwa ukafanywa kuwa mwanafunzi, elewa ya kwamba hauwezi kuuliza mwalimu ambaye anayekufundisha, kwa nini unanifundisha mambo haya? Haya mambo nimesema yameandikwa kwenye kitabu na yanatubidi sana sisi zote tukayafuate na tukayatimize. Na hiyo ndiyo sababu kuu ya kuitwa wanafunzi, ili tukiwa wanafunzi tuwe na nafasi nzuri ya kufuata na kutembea katika zile njia ambazo zinafaa. Nikasema ya kwamba shuleni mtoto anapelekwa pale, anafuata njia za shule. Unapeleka kijana wako na msichana wako akafanyiwe recruitment, maana unataka aingie katika serikali upande wa ulinzi na pande zile zingine zote, awe askari, awe mwanajeshi. Anaenda pale, anaacha mambo ya kinyumbani, anaanza kufuata mambo ya pale. Anatoa uniform yake ya shule mahali alikuwa anasomea, anavaa uniform ya mahali ambapo amepelekwa. Je, kwa Mungu ndio ninauliza, kwani utaenda venye unataka? Na bado kuna masharti yamewekwa, kuna ile mipangilio imewekwa. Nauliza, itakuwaje Mungu aseme kama mnakuja kwangu, kama mwanipenda, mujistiri kwa njia hizi? Na yeye mwalimu ama mhubiri unasema haina shinda, we kuja. Itakuwaje wale watu wafikishe kwa Mungu? Hawatafika. Itakupindi pia na wewe ufanyike kuwa mwanafunzi, maana mwanafunzi ni mtu wa kufundishwa na kunyenyekea na kufuata zile njia ambazo amewekewa na mwalimu wake ama mwelekezi wake mwenye anamfundisha na kumwelekeza mahali anastahili kwenda. Nikasema ya kwamba dunia saa hii imekwisha kabisa. Watoto wetu, vijana wetu wanafaa venye wanataka kufaa, na yule mtu anafaa namna hiyo, na bado akisema akienda kanisani anataka kwenda tu namna hiyo, pale mwelekezi wake ama mhubiri wake ana nafasi ya kumwambia kwamba acha hizi njia, hizi njia si nzuri, fuata hizi njia. Unakuta ya kwamba ana ile kasi, anamwambia kuja tu kama ulivyo, uko si kwako, uko si kwangu, wewe ni mwanafunzi. Kuna kiongozi wetu mwenye anatuongoza, ni yule kiongozi ndiye anasema ya kwamba tunastahili kwenda namna hivi, tunastahili kukaa namna hivi, tunastahili kuongea namna hivi, maana sisi ni wanafunzi na kuna mwalimu anayetufundisha aliye juu yetu, anatuelekeza mahali ambapo tunastahili kwenda. Na Paulo akasema ya kwamba anapiga mbiu, si kama mtu anayumbayumba, maana kuna kitu ambacho amewekewa, na kile kitu ambacho amewekewa, Biblia ikasema ni uhai wake ambao umefichwa katika Masihi. Nami najua hivyo, wewe mhubiri unajua hivyo, na hata wale watu unafundisha na kuongoza unajua namna hiyo, unawaelekeza pamoja na wewe uko mbioni, wanafunzi wako unaohubiri, amini unaohubiria wako mbioni, waende wakapokee kile kitu ambacho mwana wa Mungu ametuwekea. Na sasa kama namna hiyo, kwa nini tusiwaambie wasi yule mwana wa Mungu ataki mtu wa aina hii, anataka mtu wa aina hii? Kwa nini pale hatutaki kuwa watu wa kunyenyekea na kujishusha? Maana wale watu tunahubiria si wetu, bali sisi ni chombo ambacho tunatumika tuwafikishie ujumbe wa mwenyewe, wafanywe na yule mtu kuwa wanafunzi. Wewe ufanywe na yule mtu kuwa mwanafunzi. Na Masihi anatupeleka kwa Mungu.
Kwa hivyo tunawekewa njia za kutupeleka ili tufike kwa Mungu. Msikilizaji, mambo ni mengi sana ya kuongea. Nilikuwa nazungumzia mambo na zoezi. Itakubidi mahali ulikuwa kitambo uokoke, vile ulikuwa unakaa, itakubidi uanze kujizoeza vile utakavyokuwa ukikaa, ukivuka kutoka gizani na kwenda katika ule ufalme wa nuru. Bali hauwezi kuja na mambo ya giza uyalete kwa nuru, haitawezekana. Kitabu cha Wakolosai 1 na mstari wa 12 na 13 inasema wazi ya kwamba sisi tulikuwa katika ufalme wa giza, kwa neema ya Mungu akaweza kutuhamishia katika ufalme wa nuru wa mwanawe. Kwa hivyo sitaki kurundia, nimesema mambo mengi na nikagusia mambo mengi, na hapa ninaposema najua naongea na watu wengi sana wanaojua ni nini ninachokizungumzia. Nasema na nitarudia tena, ni vyema ufanye zoezi, na kama hautafanya zoezi, uwe wewe ni mtu utakayekuwa mvivu katika kusikia neno, uelewe ya kwamba wewe hautaweza kuhesabiwa kama ni mwenye haki. Wewe utahesabiwa kama mtu wa kukaidi. Biblia ikasema unahesabiwa kuwa ni mtu wa kupokea masiwa, na mtu wa kupokea masiwa tumesikia kwamba ni mtu ambaye hajazoea kula chakula kigumu, yani hajui mema wala mabaya. Na kama wewe unajua mema na mabaya, itakupindi kabisa uwe mtu wa kula chakula kigumu, na ni yule mtu amejizoeza. Kama ulikuwa pale gizani nje, na wewe ukiwa pale ulikuwa unakaa venye ulikuwa unataka kukaa, si vibaya, neema ikakufikia, ikakujia, ni vizuri uweze kubadilishwa. Na ukibadilishwa sasa utakuwa mwanafunzi wa kufuata yale yote utakayekuwa ukisikia. Nikasema nitasoma kitabu kwenye Wakolosai 1 na mstari wa 12, wa 13 inasema hivi. Wacha nisome wa 12 na 13. Mkishukuru Papa aliye wastahirisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamishia na kutuingiza katika ufalme wa mwana wake wa pekee. Haleluya. Hapa inaonyesha ya kwamba ulikuwa katika ufalme wa giza na ukakaa pale kupitia neema ya Mungu na upendo aliyopenda ulimwengu, naye akamtoa mwanawe ili mwanawe aje akuhamishe kutoka katika ufalme wa giza akuhamishie katika ufalme wa nuru wa mwanaye. Na hapo ndipo nikasema hauwezi kutoka pale ulikuwa unavaa unfinished na ukuje hapa kwa mwana wa Mungu ambaye alimtoa na uendelee kuvaa unfinished ili hali unamtoa makosa. Pale pale huwezi kuwa mahali ulikuwa unakaa mwanamke, ulikuwa unakaa tu venye ulikuwa unakaa. Unapohamishiwa katika ufalme wa nuru, unataka kuja kama vile ulikuwa. Kwanza fanyika kuwa mwanafunzi, ufundishwe jinsi mapenzi ya Mungu yalivyo, ili ufundishwe na uanze kuyafuata. Mimi singetaka kuendelea sana, maana nilikuwa nataka nifundishe tu kuhusu zoezi, vile mtu anastahili kufanya mazoezi, na mazoezi utafanya kama utanyenyekea na uwe ufanyike kuwa mwanafunzi, ufundishwe vile maandiko yanavyokuambia, ukaweza kufanya vivyo hivyo. Nikimalizia nitasema Mungu wa mbinguni akubariki sana, akutie nguvu katika ile hali ya kuweza kuanza kufanya mazoezi, na mapenzi yake yakaweza kuwa wazi kwa mawazo yako, ili ukaweza kumfurahisha Na ukaweza kufanyika kuwa chombo ambacho ni cha Mungu cha kumtumikia. Niseme Mungu akubariki na akutendee yaliyo mema. Na wasalimu nyote ambao mmeweza kuchukua nafasi hii tukaweza kushiriki hili neno pamoja. Baba awabariki. Kanisa mahali pote mlipo, pastors wote, bishop na wasalimia wote pamoja na familia yako, wasalimie wote. Na nasema ni asante kwa wale ambao tuliweza kuhudhuria harusi pale Nyahururu Jumapili iliyopita, na Mungu aliweza kuonekana sana, maana tulikuwa pale, serikali yote ilikuwa pale, na tukafanya harusi ambaye ilikuwa nzuri kabisa, na pale upande wa wazee tukaongezewa, pia upande wa wamama tukaweza kuongezewa. Wale wote waliweza kuhudhuria pia hata siku ya leo na wasalimia, na nashukuru sana kwa ile kazi ambayo tuliweza kufanya pale. Ndiyo, kuna mambo mengi yako mbele yetu, na yote kwa mapenzi ya Mungu yote yatakuja kutimia. Na kuaga nikisema mimi naitwa Pastor Kiamati na nasoma ama nafanyia ibada na kanisa la MESSIANIC GOSPEL ASSEMBLY, na kuomba kila Jumamosi kuanzia saa 5 kipata nafasi kuwa pamoja nasi hewani, na utakuwa ukijifunza mengi na Mungu atakubariki. Kwa hayo machache niseme Mungu awabariki na awatendee yaliyo mema. Shalom.